Jambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujiandikisha ama kujisajili kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele. Tunabonyeza button hilo la alama la kengele kwa nini? Ili tuweze kupata notification kwa kifaa tunacho tukitumia wakati wowote tunapotoa taarifa ambazo zinajiri wakati huo. Naam, bila kuponda muda, hacha tuingie kwenye taarifa kamili ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia kama kawaida huko Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kati ya majeshi kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23 Twirwaneho AFC ambao wanapigana na jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na Wazalendo na jeshi la Burundi pamoja na FDLR. Naam, habari zetu tutazianzia huko maeneo ya Katogota Uvira ambapo kunaripotiwa mapambano makali, na habari tunazo zinasema ya kwamba kwa sasa Katogota iko mikononi mwa jeshi la Wazalendo. Kwingine tutakupeleka huko Minembwe ambapo leo kumeripotiwa mapambano makali hata jana. Hayo yote tutakuja kukuelezea moja kwa moja vile mapambano yameripotiwa leo na jana huko Minembwe. Mapambano mengine yameripotiwa katika maeneo mengi huku Nord Kivu, eneo la Nyabyondo na maeneo mengine kumeonekana ama kumeripotiwa mapambano makali zaidi, na mengine mengi ambayo tumekuandalia yote ni sasa hivi.
Nakwambia wanapigwa sana, wanapigwa bazalendo, wanamaliza ba M23. Niko nakwambia na bado bajachanganyikiwa. Niko nakwambia d'ici bientôt utasikia Grand Makisi. Grand Makisi atachange juu mwezi tu tuko tunaenda hii mwezi wa tano huku mwisho utasikia Makisi ataanza semea Tshisekedi mzuri, ataanza semea bazalendo mzuri. Niko nakwambia bako banapigwa 4 sa mwai vita ya 2 jours 4 sa ya ba M23 njo banakufa mpaka batu banaanza saulika, banani bako banabaua bibombobombo, imbwa, makuku, mambuzi, manguruwe. Muzalendo ko anageuka nguruwe, muzalendo anageuka kibombobombo. Munyarwanda ko anaona soda, kukiangalia nyuma hivi anakuta bibombobombo njo bisha yala mpori. Unasikia nguruwe zile za mapembe, mpaka Banyarwanda kuanza kimbia. Masasa ziko zinatoka mumayani, habari kwenye masasa ziko zinatokea huko, anacheza na mizimu mwei. Bapeti banasara mbaya sana. Piga simu Rwanda, turafuye cyane, abazalendo barakomeye, Kagame turafuye, mutuzanira abandi baserikali, turaheze turahetse, uko nacheza mwei. Bazalendo viva!
Kweli bazalendo njo bako Katogota, njo bako Katogota. Na leo bana yomba banaambia batu ase kesho njo itakuwa moto. Be balikuwa balilala kumashamba jana, sa balikuya bakabakuta munjia kule Kashenyi, bakabaambia basipime tu bazalendo balishakuwa na umu Kamanyola, lakini habayaonekana bako kumulima kule Kashenyi. Njo bakaambia batu kesho basipime kutoka kesho. Bayomba bakabambia kesho na njo kesho, maki kesho njo kivumbi na jasho. Kama kesho ase habapigane make jeudi banavuka banatoka banaenda. Njo bibiko rafiki yangu balikufa ba mingi be habana hesabu.
Ujiulize jana kufro kulirudia 12 personnes be balikuwa kwa babagaba balikuwa kubarabara jana ma 19 jana be balikuwa kufro kulirudia tu 12, nayo 12 kuko behabaleti tena mabunduki banarudiana mashargere tu, na jana bakakamata ingine 12 ikakuwa Uvira. Lakini wapi, jana batu baliishia huko, rafiki yangu haiko.
Haya ndiyo yanaendelea kuripotiwa na raia ambao wako maeneo hayo ya Katokota, mahali ambapo vita inaendelea kupamba moto kati ya kundi la M23 Twirwaneho wakipambana na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo, jeshi la Burundi pamoja na FDLR. Naam, tukiwa bado huko Sud Kivu, mnamo jana tarehe 6 mwezi huu wa 5 mwaka wa 2025 kumeweza kuripotiwa mapambano makali huko katika tarafa la Uvira kwenye milima ya juu, maeneo yanayojulikana kama Kundondo huko Kumugeti. Ni kipi kilichosababisha mapambano hayo makali kati ya kundi la Twirwaneho wakipigana vikali na jeshi la taifa FARDC? Ikumbukwe katika milima hii ya Uvira ambayo inayojulikana kama Kundondo Kumugeti, ilikuwa ni siku mingi bila kusikika mapambano yoyote. Jeshi la taifa FARDC liko huko na jeshi la Burundi liko huko pia. Pia kundi la Twirwaneho halijaongelelewa kuwa maeneo hayo. Hupo sasa kulikuwa kumeendelea kuripotiwa usalama mwingi masiku hizi ambazo huko Minembwe, Mikenke, Rugezi kunaendelea kuripotiwa mapambano makali. Lakini mnamo jana kumeweza kuripotiwa mapambano makali jana tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2025. Kipi kilichosababisha mapambano haya? Habari za ukweli tena za kuaminika zinasema ya kwamba katika watu walikuwa wanaenda kwa soko, kijana Mnyamulenge ameweza kuuawa na jeshi la taifa FARDC. Baada ya kumuua ilikuwa ni mchana. Ilipofika usiku, jeshi la Twirwaneho na hasira wameweza kwenda kuvamia kampu ya wanajeshi huko Kumugeti, ambapo wameweza kuwavamia na kuua viongozi wawili wa jeshi la taifa mkiwemo meja na kapteni, na wengine wanajeshi wengi wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Na kwa sasa huko maeneo ya Kundondo katika tarafa la Uvira kunaendelea kuripotiwa usalama mdogo kulingana na kisa hicho cha jeshi la taifa kumuua jamaa Munyamulenge ambaye alikuwa anaenda sokoni kuhemea. Na tukiwa bado huko Sud Kivu katika maeneo hayo, acha tufike huko katika tarafa la Fizi, maeneo ya Minembwe, ambapo leo kumeweza kuripotiwa mashambulizi makali zaidi, lakini yaliyochukua muda wa masaa mawili. Habari za ukweli tena za kuaminika zinasema ya kwamba leo hii tarehe 7 mwezi huu wa 5 mwaka wa 2025 jeshi la Wazalendo FARDC Warundi pia FDLR wameweza kujigawanya wakipitia njia mbili. Kundi moja limeweza kupitia Nyamabuguma, kundi lingine likapitia Nyaruhinga. Hawa wote lengo ilikuwa ili waweze kuteka mji ama kijiji cha Minembwe, lakini walipata jeshi la Twirwaneho likiwa likiwangojea, na hapo sasa risasi ikaanza, wakapigana kiwango. Jeshi hili la Twirwaneho limeweza kurudisha wanajeshi hawa wa Burundi na wanajeshi wa FARDC pamoja na Wazalendo.
Na katika habari zingine, acha tukupeleke huko Nord Kivu ambapo Masisi kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi maeneo yanayojulikana kama Ruki. Kwa sasa M23 ndiyo iko katika eneo hili la Ruki ambalo ni eneo limeweza kuripotiwa leo hii kuwa na mapambano makali kati ya wazalendo na kundi la jeshi la M23. Gatia pia huko Remeka kumeweza kuripotiwa mapambano makali pia. Hayo ndiyo yanaendelea kuripotiwa huko katika maeneo ya Nord Kivu. Na sina la ziada ila na kutakia kila laheri nikikwambia, lakini kabla tumalizie, kuna mapambano mengine ambayo nimepata kwa sasa hivi ambayo yamesema ya kwamba huko Nyabyondo kumeweza kuripotiwa mapambano makali ambayo yamechukua hata muda wa masaa mingi katika ambayo ni mapambano yamepatanisha jeshi la Twirwaneho M23 wakipambana vikali na jeshi la taifa wakiwa pamoja na wazalendo. Nyabyondo ni Masisi huko kutoka Walikale ndipo jeshi la wazalendo ambalo limekuja kushambulia likitoka huko Walikale, wakishambulia maeneo haya ya kundi la M23 linalopatikana huko Nyabyondo. Wamekuja hawa wazalendo, la kushangaza leo wamekuja kushambulia kundi hili la M23 bila nguo. Walipofika kwenye eneo za FARDC wakaambia, nyinyi mmeshindwa kupigana, lakini sisi leo tutawaonyesha kwamba tuna dawa na tutapiga adui bila nguo. Wazalendo hawa walikuwa wakidai ya kwamba miili yao imeweza kuwa nguvu na ngumu kiwango hata ukimrushia kombora haiwezi ikamshike. Hawa wote wameweza kwenda kushambulia kundi hii, walikuwa wakivaa hawana nguo kwa mwili. FARDC walipoiambia hawa wazalendo imeweza kuachilia na wakaenda, lakini kwa bahati mbaya walipofika hapo wamepata kundi la M23 ambalo limeweza kutumia silaha nzito na mabomu ili waweze kukabiliana na hawa wanajeshi wa kimaimai ambao walikuwa wamekuja bila nguo. Na jambo la kushangaza na tofauti, walikuwa wamesema ya kwamba wakija hivyo wako na dawa, hakuna yule ataaga dunia ama kuacha maisha yake hapo. Lakini habari zinasema ya kwamba baada ya kupigwa na wengi kupoteza maisha katika shambulizo hizo, wameweza kurudishwa nyuma. Habari za kuaminika zinasema ya kwamba M23 imesema ya kwamba kama maongezi ya Doha yasipopata suluhu la kukubaliana kwa mikataba ambao ama yale maombi wanayoyaomba, sasa wamesema ya kwamba wataendelea na vita, na vita hiyo itakuwa ni ya kushika muji wa Walikale, ambapo wanadai ya kwamba adui anayewashambulia wazalendo wanatoka huko Walikale. Habari zingine huko Butembo na Beni, raia wameanza kukimbia wakifikiria kwamba muda kwa muda jeshi hili la M23 la AFC laweza kuwafikia. Na hapa ndipo tumetamatishia yale tulikuwa tumekuandalia kwa leo, tukikuomba kukaa nasi usiende mbali, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni.